Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Asante. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Kwa hakika hatuna budi kumshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi na baraka nyingi ambazo kwamba ametuneemesha sisi wanadamu. Ikiwa neema kubwa ni wewe kuwa hai hadi sasa hivi, ni wewe kupumua pumzi ya bure hadi sasa hivi, lakini kuna mwenzako yuko hospitalini anapumulia oxygen, na ile oxygen analipia mapesa kwa mapesa mingi sana, lakini wewe oxygen ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko bure, unapumua bila malipo ya aina yoyote, na hii ni mapenzi yake na huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna budi kusema alhamdulillah, na kama wewe sio Muislamu unaweza sema asante Mungu, kwa sababu neema kuu amekupa kuwa na nguvu hadi sasa hivi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu mnaonisikia, tungependa leo kukumbushana na kuelimishana baadhi ya vitu. Vitu vyenyewe napenda sana kuzungumzia kuhusu Uislamu. Kuna ndugu yetu mmoja, kabla sijazungumza, alinifuata jana na kusema anataka kusilimu. Ni bodaboda wa eneo hili. Kwa hiyo kama atakuwa yuko karibu, tunamkaribisha hapa aweze kukaribia kuwa miongoni mwa Waislamu. Ni maneno tu natamka na kisha unakuwa ni Muislamu. Kwa hiyo kama upo karibu na ulinifuata ukasema unataka kuwa Muislamu, basi karibu kwenye Uislamu. Uislamu ni dini ya amani, ni dini ya upendo, ni dini ya mshikamano. Muislamu leo hii, angalia dini ya Uislamu ilivyokuwa ni wa ajabu sana. Yaani leo Muislamu atoke hapa Busia aende Amerika, USA, akute msikiti, alafu msikiti huo imamu hayupo, yupo Muislamu huyu ametoka Busia. Imamu kama hayupo, basi huyu Muislamu wa Busia anaweza akaingia msikitini na akaendesha ibada, kwa sababu ibada ya Marekani na ibada ya Busia ya Kiislamu ni moja. Leo hii Muislamu wa Teso huko ndani huko Aterait, atoke Amukura huko ndani ndani huko, aende China akute msikiti na yeye ni Muislamu na imamu hayuko kwa msikiti, yeye huyu Mteso wa kutoka Aterait huko chini anaweza akaendesha ibada China. Hii ni kuonyesha kwamba Uislamu ni kitu kimoja. Ukifika kwa msikiti swalani ile ile, utasema Allahu Akbar, utainama, utanyanyuka. Vile vile unavyofanya watu wa Kenya ndivyo wanavyofanya watu wa Amerika. Vile vile wanafanya watu wa Amerika ni vile vile wanafanya watu wa hapa hapa Afrika. Huu ndio Uislamu. Na Uislamu ukiangalia nikwambia ni amani, kwa sababu salamu ya Kiislamu unamwambia mtu assalamu alaikum. Hii maana ya assalamu alaikum watu hawafahamu. Maana ya assalamu alaikum, maana yake unamwombea dua huyu mtu, unamwambia amani ya Mungu iwe juu yako, na yeye anakuambia wa alaikumus salam, na wewe pia amani ya Mungu iwe juu yako. Hii ni salamu ya Kiislamu. Na salamu ya Kiislamu hii ni dua au ni maombi. Unaposalimiana Muislamu wenzao kila wakati mnaombeana maombi, asalamu alaikum, asalamu alaikum, manake unamwombea kheri. Hii hapa. Na kuna Waislamu wengine wako Nairobi wakasikia kuna Muislamu yuko Busia amepata tatizo. Waislamu wote wa Nairobi wanaweza kuja hapa Busia kwa sababu ya Muislamu mmoja. Hii ni upendo na ushikamano, kwa sababu Waislamu ni ndugu wote. Uwe mzungu, uwe Mchina, uwe Mwarabu, uwe Mwafrika, uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Mteso, lakini wewe ni Muislamu. Muislamu wewe wa hapa na Muislamu aliyekuwa Amerika, nyote ni ndugu, japokuwa rangi tofauti. Hii ndio Uislamu. Na Uislamu mojawapo ya chakula kula pia mojawapo ya upendo na mshikamano. Waislamu wanakula chini. Mojawapo ya kula chini Waislamu kwenye mkeka, na kisha hawatumii kijiko wala hawatumii uma. Waislamu wanatumia mikono, kwa sababu wanasayansi walisema kwamba digestion ya kwanza inaanza kwa mkono kabla ya kuanza kula. Kwa nini nasema hivyo? Chukua chakula kwa bakuli, ipakue na kijiko au mwiko. Chakula kimoja pakua na mwiko, alafu chakula kingine pakua na mkono. Kiweke mpaka asubuhi. Ni gani kitaharibika? Gani kitaharibika? Cha mkono. Kwa nini ya mkono iharibike? Kwa nini ya kijiko isiharibike? Kwa sababu mkono wako kuna tayari, ukianza kula pale digestion ishaanza kwenye mkono. Hii ni mwanasayansi wa Kiislamu aliyesema digestion kwanza inaanza kwa mkono, haianzi kwa kijiko. Kwa hiyo Muislamu unapokula na mkono, basi tayari umeanza digestion ya kwanza. Huu ndio Uislamu. Lazima ule kwa mkono, na sio ni ombi, ni lazima. Muislamu yeye ni vibaya na ni forbidden, unaambiwa wazungu wame forbidden. Leo mtajua wazungu Tanzania wanajua kizungu leo mtakoma. Forbidden. Yaani maana yake Muislamu hairuhusiwi kabisa kula na kijiko. Hauruhusiwi kabisa kula na kijiko Muislamu. Pengine tu uwe mgonjwa, mkono wako pengine umekata vitunguu, umejikata kidole huko, basi wewe umefanya kazi ngumu, umejigonga kidole, hauwezi kula kwa mkono, basi waruhusiwa kula na kijiko. Uwe tu na sababu ya kula na kijiko, lakini Muislamu haruhusiwi kabisa kula na kijiko. Hiyo ni mojawapo ya miujiza ya Kiislamu na sifa ya Uislamu. Sifa ya Uislamu mwingine, ukiangalia Muislamu kwenye ibada anapoenda kuswali, hata kama umeoga wewe baharini, hata kama umeoga mtoni, ukifika msikitini lazima utawadhe tena, lazima uoge tena mara ya pili. Maana ya kuoga, lazima uoge nusu mwili. Nusu mwili maana yake utaanza kuoga mikono, uanze uso, uanze mikono tena, na umeoga ujue hapo. Hata kama umeoga kwako nyumbani na geshe, umeoga na Dettol, lakini ukifika msikitini lazima utawadhe tena. Hii ni sifa moja ya Uislamu. Uislamu ni usafi. Hawezi swali, hawezi kwenda kwa ibada bila kunawa kwanza. Lazima utawadhe, manake ni kuoga nusu nusu mwili. Ni miujiza ya Kiislamu. Alafu miujiza ya Kiislamu nyingine, ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, Muislamu leo hii uwe ni president, mfano rais wetu Mheshimiwa Ruto angalikuwa ni Muislamu, akafika msikitini na msikiti umejaa, hakuna nafasi, nafasi iliyobakia ni nafasi ya nje peke yake kwenye mchanga, basi yule rais hataruhusiwa kwenda mbele, ataswali hapo hapo alipo hapo nje kwenye mchanga, kwa sababu Waislamu wote ni level. Ukifika msikitini pesa zako ni zako. Ukifika msikitini wote ni kitu kimoja. Wewe na chokoraa yule ambaye kwa yuko barabarani yuko msikitini, na wewe tajiri una pesa zako, ukifika msikitini nyote mko sawa. Hii ni sifa moja ya Uislamu. Si kama wenzetu, baadhi ya imani ya wenzetu wengine, wakifika sehemu yao ya ibada kuna sehemu special ya mtu fulani anakaa, kuna kiti special ya mtu fulani anakaa. Hakuna hiyo. Hata imamu mwenyewe hana sehemu special. Akichelewa imamu ataswali nje. Hii ni moja sifa moja ya Uislamu. Na Uislamu katika nyumba ya ibada ukiingia hakuna viti wala meza. Ukiona kiti pengine wajua Uislamu kama swala ni lazima, isipokuwa tu marehemu peke yake haruhusiwi kuswali. Hata uumwe vipi, yaani hata uumwe wewe hauwezi simama swalani, lazima uswali. Unaniuliza, je, nitaswali vipi? Nimeparalyze. Nitainama vipi? Nitasujudu vipi? Wengine nakwambia kuweka matako juu. Nitaweka vipi matako juu kwenye ibada? Ndio maana kanisani, msikitini pale utakuta kuna viti.
Zile viti, kuna baadhi ya wazee viungo vyao tayari vimekuwa tayari vimechoka, haviwezi tena kufanya kazi. Mzee hawezi inama, hawezi nyanyuka. Akiinama hivi ni masaa 3, akinyanyuka ni masaa 3. Akifika chini tayari saa 12 jioni. Sijui itakuwa ni swala aina gani hiyo. Ndio maana msikitini kumewekwa viti special ya wazee. Unaweza ukaswali ukiwa umekaa kwenye kiti. Na viti vyenyewe hivyo ni viti vitatu vinne. Kwa maana swala ni lazima. Kama wewe hauwezi kuinama, utaruhusiwa uiname na kichwa, ishara ya kichwa peke yake. Ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Kama mwili umekataa. Kichwa kikataa kabisa, kichwa imekataa, unaweza uifanya ishara ya macho. Hii pupil ya ndani, mboni ya jicho, unaweza ukaswali kupitia mbinu ya mboni ya jicho. Ukafanya ishara hii nimeinama, hii nimesimama, hii nimesujudu. Wewe ni kipofu, huna mboni ya jicho, basi unaweza swali kwa ishara ya kidole. Hii kidole unafanya hivi, nimeinama, hivi nimesujudu, hivi nimesimama. Kwa maana swala ni lazima. Katika Uislamu tunaswali mara 5 kwa siku. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi swala zote Mungu akaweka kusamehewa madhambi kila baada ya wiki. Kila baada ya wiki kuna sikukuu au kuna holiday. Holiday za Kiislamu ni tatu peke yake. Ya kwanza ni Idul Fitri, baada ya Ramadhani watu kufunga. Baada ya kufunga kuna sherehe hapo katikati hapo mbele inaitwa Idul Fitri. Idul Fitri hii ni Idi, ni sikukuu. Ni pale unashangaa rafiki yako asiyekuwa Muislamu anakuambia, rafiki yangu kesho nakuja kwako nikule pilau. Unajua hiyo ni sikukuu ya Idi. Baada ya hapo kuna sikukuu nyingine inaitwa Idul Adha. Ni sikukuu sasa ya kuchinja. Waislamu wananunua mbuzi kwa wingi na ng'ombe kwa wingi. Na hii Idi ya kuchinja, angalia Uislamu ulivyokuwa. Sifa moja ya Uislamu katika kuchinja, katika sherehe yao, hauruhusiwi katika Idul Adha, unaruhusiwa kuchinja ya kwanza mbuzi au kondoo ama ng'ombe au ngamia, lakini hauruhusiwi kuchinja kuku, kwa sababu kuku ukichinja itakuwa haihesabiwi. Na katika hii Idul Adha ukichinja ni mojawapo ya ibada, ni ibada ya Nabii Ibrahim ambaye ni Abraham, kwa wengine wanamfahamu kama Abraham. Nabii Ibrahim katika historia yake, katika Idul Adha hii ilivyowekwa, Nabii Ibrahim siku moja alilala akaota anamchinja mtoto wake. Akasema labda pengine ni sheitani anamshawishi. Akalala siku nyingine akaota anamchinja mtoto wake tena. Baba huyo akamfuata mtoto wake asubuhi, akamwambia, kijana yangu, mimi bana usiku nimelala, nimeota nilikuwa nimekuchinja. Naona nilikuwa nakuchinja. Mtoto, angalia jibu la mtoto. Leo baba yako akwambia nimeota na kuchinja, haki ya Mungu utakuwa umekimbia hiyo nyumba. Mungu baba ni Freemason. Wewe unataka unanichinja bwana. Wewe ni mchawi. Lakini Nabii Abraham au Ibrahim anamfuata mtoto wake Ismail, kwa lugha nyingine anaitwa Ishmail. Ismail anafuata baba yake anamwambia nimeota nikiwa na kuchinja. Lakini Ismail anamwambia baba yake, hiyo ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu, fanya unavyofanya. Basi baba yake huyu anaamua kwa haraka haraka anamchukua Nabii Ibrahim, Nabii Ismail, anaenda naye sehemu mbali kabisa ili mama yake asijue, kwa sababu wamama ni viumbe dhaifu, wanaweza wakaanza kulia na kisha wakamshawishi asiweze kufanya ile tendo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwamrisha. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mtu, Mungu akimpenda mtu anampa mitihani, anampa tabu, anampa misukosuko. Wewe ukiona katika maisha yako una tabu nyingi, una misukosuko mingi, una madeni mengi, unaumwa kila kukicha, maradhi yaishi, wewe furahi, sema Mungu asante, kwa sababu Mungu anakupenda. Kwa sababu hakuna nabii au mtume aliyewahi kula pizza. Hakuna mtume au nabii aliishi maisha ya raha. Hakuna nabii alipanda Prado. Hakuna nabii alipanda limousine. Wote walipanda punda, wengine wakatembea kwa miguu safari ndefu. Mtu anatoka kuanzia Busia mpaka Mumias pengine kwa miguu. Wewe ni nabii wa Mungu. Lakini alikuwa na uwezo kumwambia Mungu, wewe Mungu, wewe mimi ni nabii bana. Mimi ni nabii wako, si unipe hata gari nitembee nayo. Lakini Mungu aliwapa mitihani manabii na mitume. Na hii yote ni kuonyesha Mungu akikupenda lazima akupe majaribio, lazima akupe mitihani mbalimbali. Nabii Ibrahim, nabii wa Mwenyezi Mungu, anapewa mitihani ya kumchinja mtoto wake. Anamchukua mtoto wake anampeleka sehemu ya mbali na kumfunga kamba mikononi na kisha kutaka kumchinja mtoto wake. Lakini Ismail anamwambia baba yake, naomba unifunge macho ili usiniangalie kwa sababu unaweza ukanionea huruma. Huyu ni mtoto anamwambia baba yake, mimi na wewe, baba yako kuchukue sasa hivi akupeleke airstrip hapo, akwambie Moses au Juma, mimi nimeambiwa na Mungu nikuchinje. Haki ya Mungu, baba yako asipotoka marehemu hiyo sehemu sijui. Ni baba atakufa wa kwanza. Baba anaweza pigwa mawe au akaweza fanywa vitimbi hapo akashangaa. Lakini Nabii Ibrahimu huyu anamwambia baba yake, fanya aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu. Nabii Ismaili analala, baba yake anachukua kisu, anaamua kuweka kwenye shingo yake kumchinja, kisu kinakataa. Nabii Ibrahim anasema labda kisu sio kikali, anaamua kukinoa, kukisharpen, kuweka ikiwe makali. Anaamua tena kumchinja tena Nabii Ibrahim, Nabii Ismail, kisu kinakataa tena. Anashika hasira, anaamua kujaribu tena kwa mara ya tatu, kisu kinakataa. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshusha mnyama mtakatifu ambaye kwamba mnyama huyu duniani tunasema ni mnyama mjinga katika wote, anaitwa kondoo. Pale Mwenyezi Mungu akamshusha kondoo kwa miujiza yake. Akamwamuru Nabii Ibrahim akamwambia, umefanikiwa katika mtihani wangu, basi chinja huyo kondoo na mwanao muache, kwa sababu ilikuwa ni mtihani. Kwa hiyo ndugu yangu unanisikiza, Mungu akikupa majaribio, ukiona una madeni mengi, unaumwa maradhi hayaishi, basi Mungu anaangalia imani yako. Je, utakuja kwake au utaenda kwa mganga? Sasa pale ukienda kwa mganga, Mungu anasema umefeli mtihani. Na ukipiga goti kwa Mungu, asante kwa maradhi haya, Mungu nashukuru kwa maradhi haya, basi Mungu anaamua kukufungulia njia zingine ambazo kwamba huzijui. Ukiangalia nabii mwingine naye, Nabii Ayubu aliumwa kwa maradhi kwa miaka mingi sana, yupo kitandani kwa miaka mingi. Nabii Ayubu aliumwa kwa maradhi, yupo kitandani, lakini alikuwa na uwezo kumwambia Mwenyezi Mungu, Mungu, mimi ni nabii wako, niondolee maradhi haya. Lakini Nabii Ayubu alibaki na maradhi hayo akimshukuru Mungu, na kisha Mungu baadaye akamuondolea maradhi hayo. Huyu ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, nipo kwenye mada yangu kwamba holiday za Kiislamu ni tatu, au sikukuu za Kiislamu ni tatu. Ya kwanza ni Idul Fitri, ya pili ni Idul Adha, na ya tatu ni siku ya Ijumaa. Kila siku ya Ijumaa ni sikukuu kwa Waislamu. Ndio maana katika Qur'an tunaambiwa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Siku ya Ijumaa, Friday ni sikukuu kwa Waislamu, ni siku tukufu kwa Waislamu, ni siku ambayo kwamba ina historia kubwa katika Uislamu, siku ya Friday. Siku ya Friday tunaamrishwa, unaposikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni wewe hapo kufunga biashara yako na kushika njia kuelekea msikitini. Kuna nchi za wenzetu kule, ukienda Maka au ukienda Saudia kule Madina, wanaposikia adhana Allahu Akbar, Allahu Akbar, adhana imeadhiniwa, watu wanaacha duka zao, hata wafungi duka, wanaenda zao msikitini. Na kuna baadhi ya sehemu hapa hapa Kenya, ukifika Eastleigh Nairobi, kuna baadhi ya sehemu 12 Street huko, ukifika sehemu za ndugu zetu wa Somali, wakisikia sehemu ya adhana, wakisikia tu adhana moja kwa moja, hata duka baadhi ya zifungu wanaacha wazi. Wewe jichanganye uende uibe hapo, utafurahi. Wasikia tu Allahu Akbar, Allah, wanakuambia basi time ya swala imefika. Mojawapo ya sifa ya Muislamu, haweki pesa mbele, anamweka Mungu mbele kwanza. Akisikia adhana, Muislamu wa kweli akisikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, hata kama wewe unamheshimiwa unazungumza naye Ruto au na governor, unamwambia mheshimiwa, samahani bwana, time yangu imeisha, naenda kuswali. Huyo ni Muislamu wa kweli. Lakini Waislamu sasa hivi baadhi wanaona nikitoka mkutano wa Ruto hapa nitakosa sitting allowance, niende kuswali alafu nikose sitting allowance hapa ya nini? Subiri nibaki nitaswali baadaye.
Lakini Muislamu wa kweli ni lazima aache shughuli anayoifanya aende msikitini. Ndio maana yake Muislamu, ukiangalia mojawapo wa sifa ya Kiislamu, ndio ujiulize kwa sababu gani Waislamu ndio naruhusiwa kuchinja ng'ombe. Wewe nenda, wewe sio Muislamu, nenda Sorota uchinje, alafu peleka hiyo ng'ombe bucha kama utofatwa. Jiulize kwa nini mojawapo hiyo. Chinja ng'ombe, peleka kwa bucha, wewe sio Muislamu, alafu serikali ikujue. Ndugu yangu, utaozea ndani. Utaozea ndani. Kuna sehemu nilialikwa bwana Shehe karibu, nikafika kwa jirani yangu alikuwa anaumwa kumfanyia dua. Kufika hapo ni nyumba za kupanga, nyumba za kurent. Nasikia huko nje kwe, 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 kuko nalia. Kutoka nje namkuta mama na skati ananyonga kuku bwana. Mama na skati yake anachinja kuku. We, nikasema hii ni kali tena hii. Mama amekunja skati, unaona paja liko tayari hapa. Tena kisu yenyewe ametoa huku nyuma. Yaani kisu amekea huku nyuma. Amekunja skati anafanya hivi. Nikasema huyu mama bwana yake huyu ana riski maisha. Wewe ukichiti shauri zako. Mke kama huyu ukichiti ndani ya nyumba, utashangaa ukaamka nini hakuna. Unajua nini hakuna, sitaji, unajua wenyewe. Masikio. Kwa sababu wengine akili zao ni mbaya hapa. Unaweza kuamka asubuhi ukuta nini hakuna, ni masikio. Kwa hiyo usifikirie mbali bwana, rudi hapa. Kwa hiyo Muislamu kwanza, sifa moja ya Uislamu, lazima huyu Muislamu akichinja mnyama. Kwa sababu gani Waislamu wanaruhusiwa kuchinja huyu mnyama? Kwanza Muislamu, sifa ya kwanza Muislamu, sheria ya kuchinja sio Muislamu tu, bora ni Muislamu. Wewe unasikia mtu anaitwa Abdalla au Yusufu, unampea ng'ombe wako achinje na amesilimu jana. Muislamu sheria ya kuchinja kwanza lazima awe ametairi. Awe ametairiwa. Hii mnashangaa ni mpya. Hauruhusiwi kuchinja kama haujatairiwa. Lazima umetairiwa, huyo ndio mwanaume kamili. Kama hujatairiwa pole. Wewe bado sio mwanaume. Sifa ya kwanza mwanaume wa Kiislamu kuchinja lazima uwe umetairiwa. Baada ya hapo sisi tukichinja pale huyo mnyama tunamwelekeza kibla. Kibla ni sehemu tunaposwali dunia nzima. Dunia nzima wanaposwali, wanapoelekea huko ndipo misikiti zote duniani ziko hivyo. Na tunapoelekea tunaelekea nyumba tukufu ya Al-Kaaba, Maka. Kwa hiyo ukienda Nairobi direction ni moja. Ukienda Teso direction ni moja. Ukienda Kakamega direction ni moja. Misikiti yote inaangalia sehemu moja. Hauruhusiwi Muislamu wenzako wanaswali hivi, alafu wasema wewe hapo ni Muislamu unaswali hivi. Wewe utakuwa sio Muislamu. Moja wapo sifa ya Uislamu. Kwa sababu Muislamu anapomchinja mnyama anamuombea. Bismillahi, Allahu Akbar. Alafu sheria ya kuchinja mojawapo, kile kisu kinatakiwa kiwe kikali kisawasawa. Yaani kikipita kwa huyo mnyama kiende moja kwa moja. Usianze 1, 2, 3, 4, utakuwa unamuumiza huyo mnyama. Kiislamu utakao upeleke tu 1, 2 au 1 tayari imeisha. Huyo mnyama asisikie uchungu. Asikie uchungu mara moja hapa kwa hapo. Lakini kuna baadhi ya watu wanashikilia mbuzi analia tu, una huruma huko uko busy tu na shingo. Mbuzi me uko busy na shingo tu ma. Hivyo unaua, huo sio Uislamu huo. Uislamu lazima kisu kiwe kikali. Finya ya kwanza imeshika imeenda. Hiyo ndio Uislamu. Baada ya hapo Muislamu haruhusiwi kunywa damu, ni haramu. Kuna baadhi ya ndugu zetu baada ya kuchinja wanakula damu, wanakunywa damu. Muislamu ni haramu kabisa kula damu, iwe ya mnyama, iwe ya mtu, iwe ya paka, iwe ya nani, ni haramu Muislamu kunywa damu. Kuna baadhi ya ndugu zetu wanachukua damu wanapika, alafu inakuwa kama chapati chapati hivi. Kuna sehemu nilifika nikakaribishwa, nikajua bwana nyama, nikajua ni maini bwana. Baadaye naambiwa, shehe, unajua ni nini hiyo? Kabla sianza kula bwana. Unajua ni nini? Unaambia yeye nini? Hiyo ni damu. Na ukiangalia hivi imekaa kama nyama kweli bwana. Nikasema Ndio maana siku hizi ukinialika kwako nipe vyakula vyote, lakini usinipe nyama. Kwa sababu nyama ni mojawapo, kuna wengine wakipika nyama ni hatari shekhe. Kwa hiyo ndugu zangu tukufu, Mnaonisikia ambaye kwamba sio Waislamu na unatamani kuingia katika Uislamu, tunakukaribisha. Wajua kuingia katika Uislamu sio mambo mingi. Alafu acha nikuambie ndugu yangu unanisikia ambaye sio Muislamu, kuingia katika Uislamu ni rahisi sana. Alafu kuna baadhi ya vitu tunavyosikia, kuna Uislamu na Waislamu. Kuna Uislamu na Waislamu, nilisema juzi hapa. Waislamu kila kukicha wanaenda na mfumo wa .com. Wanaenda na mfumo wa digital. Lakini Uislamu haubadiliki. Uislamu uko pale pale. Hakuna msikiti utaenda utakuta mtu anaswali tofauti na wengine. Huu ni Uislamu kwa vile vile. Lakini Waislamu wanabadilika, ndio maana utaona wengine wanafuga ndevu mpaka inafika chini huku. Akikunywa uji au supu, ndevu zote zimefanya nini? Alafu azioshi. Ukikaa naye hapo ndevu za kama panya zimekufa bwana. Uislamu ni usafi. Unaambiwa ndevu zikae safi, sio unafuga tu ndevu unakaka beberu za Wamasai huko. Fuga ndevu vizuri, umeshindwa kuzi maintenance basi ziweke zinyoe kidogo. Lakini ndevu kwa Muislamu ni lazima. Asiyekuwa na ndevu Muislamu hana tofauti na bibi yake. Ndevu ni lazima. Akai na kuuma, kunywa maji upumzike. Mwanaume ambaye hana ndevu huyo bado katika sifa za wanaume tunamhesabu na kasoro kadhaa. Sasa wewe una ndevu, ikifika usiku bibi yako akikushika au mtoto akikushika uso, atajua mama ni nani na baba ni nani? Lazima ashike sehemu akute kuna ugumugumu fulani hivi. Sifa ya mwanaume ni ndevu. Kama una ndevu pole. Alafu kama nyinyi hamjui, kumbe hawa wanawake wanasema crush, wanacrushia wanaume ambao wana mandevu ndevu. Sasa wewe nyoa ndevu, shughuli zako utabaki bachelor hivyo hivyo. Fuga ndevu kijana bwana. Hiyo ni moja wapo ya sifa ya mwanaume kuwa mzuri ni ndevu. Alafu uwe mrefu kidogo, sio mfupi kama mimi. Uwe mrefu kidogo, alafu uwe black beauty. Uwe black beauty kama mimi. Mimi kasoro moja ndio sina tu. Ufupi peke yake ndio umeniharibia soko. Lakini uwe na ndevu alafu uwe black beauty fulani hivi, alafu umepanda juu mrefu, alafu una 7 pack, hata si 6 pack, 7 pack. Haki ya Mungu wewe. Hey. Una bahati. Sasa moja wapo ya Uislamu, tukirudi kwenye mada yetu, tuseme mashaallah. Tuseme mashaallah. Kuna wanaume wengine wanasikia raha kusikia habari za ndevu hapo wanacheka wenzao. Ndugu yangu, kuna mafuta siku hizi ukipaka ndevu zinamea haraka sana, faster faster. Ukitaka nitafute. Najua utanitafuta wengi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wasiokuwa Waislamu, Uislamu ndiye moja safi sana. Moja wapo ya Uislamu ukiangalia mtu hata akifa, mtu akifa Muislamu, akifa sahihi au akifa asubuhi, ikifika saa 7 atakana azikwe, huyo mtu hafai kulala. Allahu Akbar. Naam. Moja wapo ya Muislamu, sifa moja ya Uislamu ambayo kwamba ina mambo ya chap chap. Kwanza kuna mambo matatu Muislamu hafai kucheleweshwa, unajua. Mungu ndo amesema mwenyewe. Ya kwanza, Muislamu wewe ukifariki, ukikufa, haufai kukata mochari. Muislamu hafai kukata mochari. Ndio hiyo kaka Muislamu kwa mochari tukajua, ai, hey, tutamfuata huyo mtu faster sana. Mbio nyingi tutamfuata huyo jamaa faster. Na kani pesa haitotishinda hapa. Waislamu matajiri sana. Tukipiga simu moja Saudia, ingine tupige Qatar, ingine tupige Dubai. Wewe utatoa huyo mwili haraka haraka tu bwana. Waislamu tunaringa, pesa tunazo kweli. Wewe ingia Busia hapo ushangae chakula chote ni maduka za kina nani? Waislamu. Kwa hiyo kuwa Muislamu ndugu yangu utakula vizuri. Ingia hapo Sofia, duka zote za wholesale. Utakuwa ni waoria wote Waislamu mashallah. Mwenyezi Mungu anaruzuku. Ukimwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli na ukimtegemea Mungu kikweli kweli, Mwenyezi Mungu atakupa riziki. Kwa hiyo ndugu yangu, mojawapo ya kwanza, Muislamu akifariki anafaa kuzikwa haraka sana, kwa sababu hasa huyu mnamketisha hafaidishi mtu yoyote.
Amekaa hapo hana manufaa ya aina yoyote, ashakufa. Huyo anafaa kuzikwa. Kifa asubuhi, by saa 7 ashafukiwa kwenye udongo. Hiyo ya kwanza. Ya pili, Muislamu akitaka kuoa binti yako ni fasta fasta, usicheleweshe. Ukimchelewesha huyu mtu atashika binti yako ende naye guest, ampe mimba na itakuwa ni mtoto haramu huyo, kazini. Kwa hiyo mtu akija kwako akibisha hodi, bana baba, napenda binti yako, nataka kufunge nikaa, hata kama na maji ya kunywa, Uislamu imeruhusu. Baba yake awepo na mashahidi wawepo na shehe awepo pale, afungishe nikaa, mambo yapite. Ama swala mengine ya pilau, sijui ng'ombe, sijui babu yake, sijui nyanya yake, sijui disco, sijui nini, hiyo hakunaga. Hiyo labda familia ikitaka yenyewe ina uwezo wa kufanya mambo hayo wafanye. Lakini sheria ya Kiislamu ni nikaa ikipita, wewe bibi ni wa kwake. Mambo mengine hayo mimi ni mambo ya kimila tu. Mojawapo. Na ya mwisho ni mtu akitaka kusilimu hafai kucheleweshwa. Wewe ukisema sasa unataka kusilimu kuwa Muislamu, ni sahihi sahihi tu hapa. Kuwa Muislamu sio ngumu ndugu yangu. Kuwa Muislamu ni maneno peke yake tu unatamka, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unakuwa Muislamu faster tu. Ni maneno peke yake unatamka. Na ukishatamka haya maneno sasa umeweka wewe kiapo na Mwenyezi Mungu. Baada ya kutamka haya maneno ushakuwa Muislamu, ni wewe kujifundisha Uislamu polepole. Wengine wanakuuliza, sasa nikiwa Muislamu hii Kiarabu si ni ngumu bwana? Nitajua aje Kiarabu bwana? Ndugu yangu, Mungu anajua kila lugha. Hata ukiomba Kijaluo, Mungu anakusikia. Hata ukiomba Kiteso, Mungu anakusikia. Sio lazima uombe Kiarabu. Wakasema Allahumma atina fi dunya hasana wa fil, ndugu yangu wewe utajingata bure Kiarabu yenyewe ukijui. Wewe tia yako nyasai yawa. Mating mating maberi maberi nyawa. Sabramba rengo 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 yawa. Dua Mwenyezi Mungu anatikia haraka haraka faster sana. Lakini sasa ukijitia wewe hapo Kiarabu mingi shauri zako. Sehemu ya kuomba baraka wewe utaomba nini? Utaomba msiba. Kwa sababu Kiarabu kijui. Sehemu ya msiba utashangaa utaomba kifo. Bora utaomba Kiswahili, lugha ambayo unaijua. Kwa moja wapo sifa ya Uislamu, kama ndugu yetu yoyote ambaye yuko tayari kuwa Muislamu tunamkaribisha. Na kuna baadhi ambao kwamba si Waislamu lakini wana sifa za Kiislamu. Ni wewe tu kuwa Muislamu. Kuna baadhi ya ndugu zetu wana sifa za Kiislamu. Sifa moja ya Kiislamu ni sifa ya roho safi, roho ambaye kwamba haina dukuduku, huna wasiwasi. Ni kusaidiana. Lakini wewe ndugu yako anakuja kwako kutaka kuomba msaada, unamwangalia ni kabila gani? Unamwangalia ametoka sehemu gani? Unamwangalia ni Anglican au ni SDA au ni Winners Chapel au ni Catholic. Uislamu hakuna hiyo. Wewe umekuja unataka kusaidiwa, unasaidika tu. Leo hii tembea, leo uende Nairobi, umekwama, nenda msikiti wowote. Bana naitwa Abdullahi bana, nimetoka Busia nimekwama. My friend, utapandisha gari na pia chakula, pesa ya chips utapewa. Hii mojawapo ya Uislamu. Je, kweli unafanya hivyo? Muislamu hauna kazi. Ukienda kwa Uislamu bana, mimi nimekwama bana, sina mbele wala nyuma. Lazima kushike mkono. Je, jiulize dini yako iko hivyo? Na kama haiko hivyo, karibu huku. Uislamu mojawapo, wewe hapo ukitaka kuoa haulizwi mambo mengi. Sijui wewe umetoka kufu, wewe ni Muislamu, ni ashhadu ala, unapewa bibi free tena oria. Karibu huku. Wewe una njaa, umekwama, sijui rent, sijui nini nini, sijui oh, mambo gani mambo gani. Wewe ukienda kwenu huko kwa dini yako unasaidiwa kulipa rent. Karibu huku. Huku unatalipiwa tu. Na si kama nakutongoza. Na si kila siku utalipiwa rent, hapana. Umekwama siku moja utakulipia, siku ya pili ukija utakutoa mbio. Ukafanye kazi. Uislamu huo. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye yuko tayari kuwa Muislamu tunamkaribisha. Nafasi, mlango uko wazi. Wajua ni hasara kwa mtu muhadhara mkutano kama huu umefika hapa wa Kiislamu. Kuna mbona mmoja alinibeba bodaboda bwana. Na beba watu wengi wajaniambia. Nikamwambia nimekuambia uko tayari. Akasema niko tayari, lakini naogopa bibi yangu ataniacha. Wewe kuwa Muislamu, wanawake wako wengi wa Kiislamu, tutakupatia mmoja hapa haraka haraka. Lakini mahari utajua mwenyewe. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Mko tayari? Mko tayari kusilimu hapa? Nani yuko tayari kusilimu? Kama uko tayari kusilimu, karibu hapa bwana. Viti viko wazi hivi. Unajua Uislamu ni dini moja ya ajabu sana. Yaani tunakuwaga mkusanyiko wa watu, kuna baadhi ya Waislamu ni wachawi, Kuna waizi, kuna vibaka, kuna wazinifu, lakini wote wanaingia msikitini. Alafu wote wasikitu Allahu Akbar. Kumbe jamani mwizi anataka kuiba sasa hivi. Hii ni mojawapo ya sifa ya Uislamu. Alafu sifa moja ya Uislamu, umeona muhadhara kama huu, tunaitana watu wote. Na baada ya kuitana watu wote, shekhe wetu hapa anaamua kuombea watu dua. Mojawapo ya baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba shekhe amesema hapa kuna baadhi ya sehemu maji ya maombi haya maji tu ya kuombewa, kuna baadhi watu wanauza. Kweli uongo? Kuna baadhi ya viongozi wa dini zingine wanauza maji, wanauza mafuta. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu, umeona juzi hapa tulisomea maji na watu kutoka na maji zao. Hata wewe sio Muislamu, una maji yako, kuja na maji yako hapo hapo itaombewa na uende nao nyumbani, uwe na imani. Maradhi yako yote ni kichwa, ni tumbo, ni takataka zote utapona. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Na jana Sheikh alisema watu waje na ubani. Watu wafanye nini? Waje na ubani. Na kama pia wewe sio Muislamu, unajua sisi tubagui. Hatubagui. Sote ni wanadamu. Hakuna hata mmoja anayezikwa juu. Sote tunazikwa wapi? Wewe ukifa utazikwa wapi? Wewe tajiri unazikwa wapi? Baba yetu Raila amezikwa wapi? Na wewe utazikwa wapi? Na mimi pia nitazikwa chini. Kwa hiyo sote ni kitu kimoja. Kwa hiyo ukiona mkutano kama huu ukaogopa kufika au ukaogopa kukaa kwa hii viti ukasema ni Waislamu, pia wewe usikuwa Muislamu tunakukaribisha hapa. Unajua mnasema tujawahi ambiwa tusogee sehemu ni Waislamu peke yake. Na Waislamu wana majini bwana, wanatupia majini hawa watu. Ndugu yangu hakuna majini hapa. Wewe uliona mtu hapa akianguka chini? Tangia tuanze uliona mtu akianguka chini hapa? Hakuna. Isipokuwa tunaofanya maombi, tunafanya dua, mtu anakuja na ndizi yake, tunasoma dua, atapika mwenyewe hapo alipokaa, hatumshiki kichwa, hatufanye chochote, si ndio? Sasa wewe kwa nini uogope kufika hapa? Na kwa nini uogope kuwa Muislamu? Wangapi wako tayari kuwa Waislamu? Wangapi wako tayari kuwa Muislamu? Karibu ndugu yangu bwana. Karibuni sana. Msiogope kufika hapa. Karibu. Karibuni ndugu yangu, msiogope kufika hapa. Karibu sana ndugu yangu bwana. Boda boda hapo nakuona ndugu yangu amevaa reflector hapo. Na ndugu yangu mwingine pale. Karibu sana ndugu yangu bwana. Ha? Utakuja ujua Mungu, usiogope hao mama wakuli watu. Hao tuambie wafunge macho. Ah, sawa. Hao wasema watakuja wengine. Wajua ahadi ni deni eh? Ahadi ni deni. Aha, asante sana. Unajua kuna mwingine anataka kuwa Muislamu lakini pengine ana swali, anaogopa kuuliza, anaweza akauliza tu. Unakaribishwa katika Uislamu. Unaweza swali lolote unaulizwa, kama ina uwezekano wa kujibiwa, itajibiwa. Unajua Uislamu dini moja ambayo kwamba iko wazi, ambayo kama sijui sijui, nitakwambia sijui, nitauliza mtu ambaye anajua. Unajua si kama wenzetu wanakuambia mimi najua kila kitu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anajua, alizaliwa anajua kila kitu. Kuna bwana mmoja alikuwa anasafiri baharini. Akafika sehemu kuna ufuko, lazima uvuke ng'ambo ile na uvuke bahari katikati. Yule bwana alikuwa ni msomi, profesa, ana vitabu vyake na PhD na madigrii. Yule bwana kutaka kuvuka, akaamua kuchukua boti. Kuchukua boti, akapanda boti. Katika harakati ya kuvuka ile sehemu, anaamua kupiga story na yule jamaa wa boti. Anamwambia yule jamaa, ndugu yangu unaitwa nani? Naitwa fulani. Hivi umesoma? Yule ndio anamwambia sijawahi soma mimi bwana. Hujawahi soma? Akamwambia sijawahi soma. Anamwambia yule ndugu yake, wewe ni mjinga kweli. Hujawahi soma? Sijawahi soma. Uko baharini tu hapa hapa tu. Niko baharini tu hapa, sijawahi soma. Akamwambia ni mpumbavu sana. Umekosa kitu cha muhimu sana. Akamwambia mimi nashukuru Mungu, elimu yangu ni hii boti na hii bahari peke yake. Akamwambia wewe umepoteza kila kitu. Katika harakati ya kwenda, kabla hajavuka hiyo sehemu, mvua ikaanza kunyesha bwana. Bahari ikachafuka. Mawimbi yakaanza kwenda, boti inaenda hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Sasa yule bwana akamwambia yule msomi, ndugu yangu, habari yako? Salama. Hivi nikuulize swali, umesoma? Eh. Unajua kuogelea? Sijui kuogelea. Eh? Ufanye sijui kuogelea. Akaambia wewe pia ni mjinga sana. Wewe umekwisha leo. Akamwambia kwa nini? Akamwambia leo umekwisha hii katika hii hali hii.
Mimi si mjinga, sio kuonyesha ujinga wangu. Jamaa akaingia katika bahari akaogelea akatoka nje. Yule bwana usomi wake alibaki na vitabu vyake na PhD pale, anaanza kwa hey. Meli kazama na yeye pia kazama na PhD zake. Tambua kwamba Mwenyezi Mungu aliumba hizi vidole vitoshani. Ndio maana mimi ni mfupi, baba yangu ni mrefu. Usishangae. Ushangae kwenu wote ni weupe, kuna mmoja ni mweusi, jiulize alitokea wapi? Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu mnaonisikia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukupenda anakupa mitihani na majaribio. Kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu, muona hizo viti tumechukua hizo viti kwa ajili ya watu. Lakini cha ajabu hizo viti vimekaa na upepo. Hizi viti vingine huku vimekaa na upepo, hakuna watu. Watu wako wapi? Alafu kisha watu wakiondoka mnabaki kusema ya laitani, mnapiga simu kama mvua. Shehe, usirudi Busia. Shehe, kuna wagonjwa wanarudi kutoka ushago. Shehe, hivi na hivi. Ashaondoka. Lakini sasa hivi tumebaki hapa kuwaomba mje tuwafanyie tiba na muweze Mwenyezi Mungu aondoe maradhi yenu. Baadhi ya watu kufika hapa ni ngumu. Sasa tukiondoka au wakiondoka kutakuwa lawama kweli? Naam. Wangapi wanasema tuondoke kesho? Mikono juu. Wangapi wanasema? Wangapi wanasema tubaki? Ni nyote. Lakini kwa nini hizi viti vingine havina watu? Na tumekuja hapa kwa ajili yenu. Na shehe alikuja hapa akasema hivi vitu vingine hivi ni lazima tusapotiane, si ndio? Lazima tusapotiane. Sasa kwa hali hii itakuwa vipi? Na shehe akaamua kujisacrifice yeye mwenyewe, akajitia kitanzi akisema kwamba huu uwanja atafanya mwenyewe, lakini vitu vingine hivi tushikamane mikono, kwa sababu siku zote Mswahili anakuambia ukibebwa usijilegeze, utamchosha na ikubeba. Wewe mtu amekubeba alafu ukai hivi, my friend, utaangushwa. Unafaa ukibebwa at least na yeye pia ukishikwa shikamana, unaambiwa na Waswahili. Ukishikwa shikamana, sio unashikwa umekaa tu kama chapati ya njera zile. Kwa hiyo inaonekana pia ukishikwa fanya ushikamane. Sasa kwa hali hii ndugu zangu, inabidi tuambiane ukweli, japokuwa ukweli unauma. Kwa hali hii hairidhishi, kwa hali hii inauma. Kwa hiyo ni vyema ukiwa jirani yako, ukiwa rafiki yako, umwambie aje. Hii itakuwa ni mojawapo pia ya kumtia Sheikh wetu moyo kwa kusema kweli anasaidia. Lakini leo hii akiangalia watu ni watatu na wametoka mbali from Tanzania to Kenya. Wewe kizungu imepanda hapa. Tanzania jua kizungu wewe. Mashallah mimi. From Tanzania to Kenya Busia.